Mtu ana nguvu gani katika kuzalisha? Tuna right ipi katika Biblia juu ya kuzalisha? Nataka nikufundishe. Nakupa prayer point za kuombea na ninakutuma kuanzia kesho kazini. Mambo ya kutapeli tapeli hapa duniani achana na hiyo habari. Kuanzia kesho ndio mwaka umeanza. Tumefunga siku 40, tushauombea huu mwaka, hauna balaa, hauna mkosi. Kisirani anaweza akawa wewe. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Yaani mkosi anaweza akawa weye, lakini huu mwaka tumeuombea, huu mwaka tumefunga siku 40. Sasa unisikilize kitakachokukwamisha. Kwanza ni ahadi ya Mungu sisi kuongezeka. Hiyo ni blessing. Neno la kwanza ambalo Mungu alimtamkia mwanadamu ni kuzidi na kuongezeka, kuzalisha, kumiliki na kutawala. Mungu hajatuumba katika kupungua na kuisha na kufilisika na kufukarika, na Waswahili wa hapa Kijitonyama kwa Alimaua, na kufulia. Hatujatumwa katika mambo hayo. Ili uwe productive, kwanza kabisa kuna watu ambao Mungu amewapaka mafuta na neema katika kuzalisha. Na watu ambao wakikaa kwenye taasisi wanazalishia taasisi kabisa. Hata wakikaa kwenye timu ya mpira wanazalishia timu ya mpira. Wale wana neema, tunasema ni divine blessing. Wana uniqueness. Na Isaka alikuwa na uniqueness katika hiyo nchi. Amefanya kazi pale ya kilimo na amevuna kwa viwango vya ajabu, amekuwa tajiri, uchumi wake umekuwa mkubwa kuliko wa nchi. Lakini ni mlipa kodi. Alafu president wa nchi anamwambia ondoka, kwa sababu wewe una nguvu kuliko sisi. Hatutaki watu wanaotuzidi, tunataka mfanano. Kwa hiyo ondoka, tuache na umaskini wetu. Sasa nataka nikufundishe. Ukiona timu za mpira, nilishasema tena, ambazo zina wachezaji kama akina Ronaldo, sijui akina Messi, timu klabu, kila klabu ina mtu mmoja ambaye ni mzalishaji kabisa. Hata kwenye vyama vya kisiasa kuna watu ambao ni wazalishaji wa wapiga kura, wana influence, wanapendwa. Msiwaondoe ovyo ovyo. Kila mara nimekuwa nikisema, na hata leo acha niseme tena, hata kanisani kuna mapadri, wachungaji ambao ni very productive, sio wa kuondoa ovyo ovyo. Hata kwenye kwaya kuna watu ambao ni very productive. Usibebe roho ya Gerari kuwaondoa hawa watu haraka haraka. Kwa kitu cha kwanza ambacho ninakuomba katika mwaka huu, tambua na jiambatanishe na mtu ambaye unaona ni productive. Lazima umheshimu huyo mtu na lazima pia ujiunganishe naye. Usikasirike, usione wivu, usisikie hasira ya kufa. Unajua kuna watu ambao wanasikia hasira ndani kama waue mtu. Acha wivu wa kuua, hamasika na jifunze kwa waliofanikiwa na kuweza.